Chama cha Wataalamu wa Misitu Tanzania kinatoa masikitiko yake kwa tukio hili lililotokea wilayani Uvinza na matukio mengine ya aina hii yaliyotokea huko nyuma katika maeneo mbalimbali hapa nchini na kuwakumba wahifadhi. Chama cha Wataalamu wa Misitu kinalaani sana hatua ya wanaosemekana kuwa ni wafugaji wa mifugo kuwavamia wataalamu wa misitu na kujichukulia sheria mkononi, kuwapiga kwa mawe na marungu na kusababisha majeraha na vifo. Chama kinakemea kwa nguvu zote vitendo vya namna hii ambavyo hivi sasa vinaota mizizi na kugharimu na kuathiri maisha ya wahifadhi na ustawi wa misitu na mazingira yake. Aidha, matukio kama haya yakiachiwa bila kudhibitiwa yanaweza kusambaa na kuenea sehemu nyingi nchini na hivyo kuhatarisha amani na utulivu, sifa kubwa ya Tanzania ambayo imeenea duniani kote. Kwa upande mwingine, uvamizi na matumizi ya maeneo ya hifadhi kwa matumizi yasiyokusudiwa yanatia shaka dhana ya uhifadhi. Wito wa chama. Chama kinaomba serikali ichukue hatua kali za kisheria kwa wanaosemwa kuwa ni wafugaji waliohusika na tukio hili la kikatili na kinyama ili kukomesha matukio haya na liwe fundisho kwa wafugaji wengine wanaojichukulia sheria mkononi pale wanapokuwa wanatakiwa kuondoka katika hifadhi walizovamia. Ni vizuri kueleweka kuwa matukio kama haya ya uvunjifu wa amani yasipodhibitiwa mapema na kukomeshwa haraka yanaweza kusababisha maafa makubwa zaidi, hasa pale wahifadhi wanapoamua kutumia silaha. Chama kinatoa rai kwa wananchi wanaojichukulia sheria mkononi kuheshimu na kulinda haki za binadamu, hususan haki ya kuishi ambayo ni haki ya msingi zaidi kwa kila binadamu. Mbili, chama kinapinga ufugaji holela unaoendelea hapa nchini kwenye hifadhi za misitu mbalimbali. Tunaishauri serikali ichukue hatua za kuwataka wafugaji wapunguze mifugo yao ili iendane na uwezo wa malisho yaliyopo kwenye maeneo husika. Chama kinashauri serikali kuendelea kudhibiti uhamaji holela wa wafugaji kwa kusimamia sheria na kanuni zinazohusu uhamishaji wa mifugo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.